Usiku, asubuhi. Ah, sawa sawa. Sasa kwa hivyo mimi nitaenda chap chap. Huyu Msheke ameongea vizuri? Anaongea vizuri huyo Msheke? Anakaa kama mtu anaelewa elewa maneno. Sasa ya kwanza, mnajua mimi ni mmoja ambao walishikilia ule MCA wetu Bwana JK. Si mnajua namna hiyo? Tukiwa tunamuombea Mungu, na hata leo nimefurahi kusikia bado mambo yake inaendelea mzuri. Na wacha niwaambie, hakuna kitu cha maana kwa vile hata wewe kwa mambo yako Mungu atakukumbuka. Wakati unamkumbuka ambaye ako kwa shida wakati huo, kwa vile JK alituomba kazi akiwa na haja na kutuhudumia, ama namna gani jameni? Lakini ugonjwa haina kuitisha, haina rafiki, haina mzito ama mnyonge, ama namna gani? Ikikuja imeku. Sasa na sisi wanajuja tukasimama na huyo na tutasimama naye mpaka amalize tamu yake, ama namna gani jameni? Akimaliza tamu yake, sisi najua Mungu atakuwa amemrudishia afya, arudi hapa tuongeleshe, ama namna gani jameni? Hey, kwa hivyo sasa sisi tunamweka kwenye maombi, na wakati huu, wakati yeye ako mgonjwa, sisi tutasimamia hii Juja Ward na mpaka tuhakikishe kwamba hakuna kitu inawapita. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nimesikia hii barabara ya kwenda hivi mpaka university, mumesema hiyo ndio namba moja kuwafanyia kazi, ama namna gani? Tuipangie, tuipatie wiki 2 tuanzane na hiyo barabara. Kwa hivyo after 2 weeks, na mimi niko na mpaka mataa yenu. Kwanza hii mtaa yote hapa nataka tunaweka mataa, hii itakuwa kama mchana. Tuhamwado itu. Si tuko pamoja? Mataa yenu nimeweka tayari, sio ya kwenda kununua. Nilishanunua, nimepanga, nimeandikia na iko tayari. Baada ya wiki 2 tunaanza kuwawekea hiyo mataa. Wakati tunaweka hiyo mataa, nitahakikisha kwamba hata hii barabara tunaunda ikuwe sawa sawa. Ni kwa itu. Kitu ingine najua imetusumbua hapa kila saa ni wakati ikinyesha. Na saa hizi inakaa tunaelekea wakati ya mvua. Mvua ikianguka sisi wote tunakuwa watu wa kuhamahama. Unapata shida kwa nyumba, maji imefurika, unahamia kwa jirani, saa zingine hata kama sio kwa jirani, hata mtu anaenda mtaa ingine mpaka hii mambo ikwishe. Nimepanga mpango na nimepeana pesa tayari ya kufanya drainage wakati tunatengeneza hii barabara, hata kwenda mpaka kwa hospitali Gachororo na ile kupeleka hiyo maji mtoni. Hiyo mambo tumefanya ndio hii mtaa ikuwe mtaa ya heshima. Kana tu wadoi tu. Kwa hivyo sasa nyinyi muujue ya kwamba sisi kazi tumeamulia. Kwa vile najua naona inataka kunyesha, niseme mambo kidogo kwa vile leo tulikuja kuchukua basari. Na mnajua niliwaambia mimi kwa vile nimepitia mambo haya, najua ile shida tunakuanga nayo nyumbani kama wazazi. Nikasema mtoto yoyote wakati anakuja kutatua basari, usipatie mtoto basari ile ya kupatia ya makusudi. Unapatia mzazi basari ya 1000, alafu unatangaza hapa kwa kila mtu, nimepatia basari, alipata basari. Na hiyo basari hata haiwezi fikisha huyo mtoto akasoma hata kama mwezi mmoja. Ndio nikabadilisha. Ile basari mumekuja kuchukua hapa leo, hata kama ni nani ama nani, hakuna mtoto wa Kiambu sasa tunapea basari iko chini ya shilingi 5,000 kila mtoto. Hata ile mumekuja kuchukua saa hii, kama uliomba basari na umeandikishwa basari yako uko naye, shilingi 5,000 iko hapa kwa check, utachukua leo. Ya pili ni waombe msamaha kidogo, kwa vile tunajua basari ilichelewa na sio mapenzi yetu. Hawa watu wa bunge walienda kule kotini, wakatumana, wakasema kaunti zisimamishwe kupeana basari. Tumeng'ang'ana na koti mpaka dakika mwisho wakatusikiliza. Tukawaambia sisi ndio tunajua shida za watu, ama namna gani jameni? Mtu akiwa Nairobi atakuwa anajua ni mama mgani hapa anahitaji basari. Wale wanang'ang'ana ati pesa ibaki huko ndio wapate pesa ya kuja kujidai na kujigamba wakati watu wameumia na shida. Sasa tukafunguliwa, ndio mumeona tumeleta basari hata kama imechelewa kidogo. Mumetusamehea? Mmetusamehea jameni? Sasa tunang'ang'ana na tunarudi hiyo kotini, tunasema waache kutusingizia. Ama namna gani jameni? Na hiyo madharau. Kwa vile pesa ile tunapeana naye basari, ingine sisi tumetafuta sisi wenyewe hapa. Mnatufungia kupeana basari na sisi ndio tunatafuta hiyo pesa. Ama namna gani jameni? Ile ingine ambayo inatoka Nairobi ni pesa ya kikatiba ya kila mtu. Ama namna gani? Kwa Wakenya wote. Kwa hivyo najua hiyo mtusamehe, tutahakikisha kwamba imekuwa sawa. Mjue Wamatangi alisema watoto wetu hata wa hapa, mtoto wa Mungetho, mtoto wa hapa, wa wapi mtaa gani? Nilisema mtoto wa mama anafulia watu wengine manguo nyumbani.
Nikasema mtoto wa jamaa anasukuma ile wheelbarrow. Wote hapa mtoto akiingia kwa shule ya Wamatangi ambaye ninajenga, na hapa tayari nishajenga. Si mnajua namna hiyo? Tumejenga pale Kivii, tumesema ile Kiaora, tumejenga hii community, tumejenga Kashororo. Sasa tena tuko na zingine, tuko na ile ingine moja ilikuwa Muthaiti. Sasa tumebaki Muthaiti na kuna ingine tulipata shamba hiyo Riverside. Sasa hizo mbili ndio inabakia. Shida hapa Juja Ward ni moja tu. Ile ardhi yote ilikuwa ya raia, watu walinyakua. Wacha niwaambie, ile kung'ang'ana nimeng'ang'ana, hata ndio tujenge hizo ine ni kazi mingi. Lakini sasa tukijenga hiyo ingine mbili inabaki na tumeanza kujenga, sasa tutakuwa na mashule ya watoto. Wamatangi alisema kila mtoto wa mama hapa kwa hii Juja, wakati anaingia kwa hiyo shule, haijalishi ametoka kwa familia iko namna gani, kila siku mtoto anafika pale anaandaliwa uji ya vitamin ya huyo mtoto kila siku, siku 5 kwa wiki, kikombe. Kila mtoto wa jamaa hapa anauza samosa ile ya kutembeza hivi, akifika kwa shule ya Wamatangi anapata amechemshiwa mayai ya kuchemshwa ya boiro kila siku, siku 5 jameni. Nikasema mtoto hapa, hata kama ni ya ule mzee ameritaya ama amefutwa kazi, akifika pale Aramisi, kila mtoto paketi ya maziwa. Tuko pamoja jameni? Ndio watoto wetu wasome. Na sasa wanasoma. Alafu niwaambie nyinyi wazazi, labda hamjui ya kwamba nilishapanga, wewe mzazi, hakuna siku ingine utanunua vitabu ya mtoto akienda shule. Nimenunua na zote ziko ndani ya shule. Nitoradhi wega. Tunaenda vizuri. Yes, tukimaliza hiyo walimu wote nimesema ule mwalimu ambaye hana diploma ya kusomesha watoto, hawa walimu wote mimi nasomesha hawa bure. Ndio mwalimu naye akuwe mwerevu vizuri, asomeshe mtoto akuwe sawa sawa. Si tunaenda vizuri? Wewe hebu wewe piga hesabu magavana weo wote, na hakuna mahali ingine imetendeka isipokuwa hapa Kiambu. Gavana anachaguliwa mwaka moja, mwaka wa pili amejenga mashule moja moja, mashule 312 na kumaliza. Sasa mwaka huu nimepeana mashule ingine 178. Ni kusema kufikia next year nimemaliza mashule yote ya Kiambu kujenga. Tunaenda vizuri jameni? Sasa nyinyi watu wa hapa Juja mnajua nyinyi ndio wenye Gachororo ama namna gani? Na mnajua hapa Juja zamani ilikuwa hii hospitali ya Gachororo, hata mama akipata mtoto ilikuwa haina hata ukuta. Ni horoma hendika ni horoma. Si ni ukweli? Watu walikuwa unaona jamaa pale wanachungulia hivyo na mama ako huko kwa ward kule kwa maternity ako huko barabarani. Mimi nikakuja kwanza nikasema sasa nimepima hiyo aibu, nikaweka ile perimeter fence, hospitali ikakuwa mzuri. Ya pili nikasema we piga hata hesabu, angalia mkutano ndogo na wale watu wako hapa. Alafu inasemekana ati Juja yote mzima hakuna hospitali hata moja, hata mtu akianguka ati kusemekana mahali ya kuenda kama ni theater hakuna. Mashini ya x-ray Juja mzima hakuna. Hakuna mashini ya dialysis. Hakuna hospitali ya watu kulala. Sasa mimi nimeingia na nikaamulia miezi 18 na nyinyi ni washahidi. Nimejenga hospitali ya Gachororo na nimemaliza. Kufika Disemba hiyo hospitali nimeitishia mashini zote ninaziweka ndani. Januari tunaanza kutumia Gachororo. Alafu sasa nyinyi mkiona watu wananichukia, unajua mimi watu wananichukia tu, lakini mimi nasema waendelee na kunichukia. We ukiwa na chuki, ukiwa na roho mbaya na nini, we utabeba huyo mzigo peke yako. Ama namna gani jameni? We beba mpaka 27, wacha sisi tunaweka hiyo mzigo ya uchuki chini, tunaanza kufanya kazi. Ama namna gani jameni? Mimi nimewaambia hakuna siku mtaniona huko ati nikiwa ninatukanana na hiyo watu, wanafikiri mimi ni mjinga. Ati ndio tuanze kutukanana, yule anafanya kazi afanane na yule hafanyi kazi. Wakuje wafanya kazi watuoneshe kazi, wache mdomo. Ama namna gani jameni? Unasikia uongo huko ati sijui watoto wanakufa nini, mtu anaendanga hospitali analipa kadi huko Nairobi, ile hospitali ya bei ya juu. Hajaingia hii Gachororo. Alafu unasikia mdomo huko, watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Hao wamekuwa makasisi ndio walizika watoto. Unajua mimi niliuliza father, nikauliza mpaka mabishop, nikauliza jameni, kwa vile nyinyi ndio mnatuhudumia, iko mahali umezika watoto 5 ama 10? Hakuna. Hiyo kitu walikuwa wanafanya propaganda ndio tuchukiane na nyinyi. Wanasema huyu governor tumtafutie kitu yenye atachukiwa na watu ndio aache kutushitisha hapa na kazi. Nimewaambia nyinyi endeleeni hiyo laini. Mimi kampeni yangu ya 2027 ni ya ile kazi tumefanya.
Ama namna gani jameni? Mimi sitaki hii mambo ingine ya upuzi, watu ati wanachaguliwa, na kama mtu anataka ile vitu wamekuwa wanatafuta. Nimesikia wamekuanga wanazunguka siku hizi ati wako na gavana wao. Wamulete, lakini niliwaambia wakimleta huyo gavana wanalete, ajue gavana anapitianga kwa wananchi. Ama namna gani jameni? Hakuna anapitia kwa dirisha, anapitia kwa hawa. Na kama ukiingia kwa hiyo ofisi, hawa ndio wenye kibali na ndio wenye funguo. Ama namna gani jameni? So hiyo kusema ati tunaleta tuleta nyinyi leteni, na unajua niwaambie mchana kabisa, ile kitu wanataka ni kuleta yule mtu atatenda zile vitu wanataka zitendwe. Wamatangi alikataa. Yes, walikuja hapa kuitisha mimi nataka contract, mimi nataka nini, na contract yao wanatakanga akiitisha contract ile, mimi najenga shule na shilingi milioni 4 kumaliza shule mzima, wanataka kulipwa 15 million. Ndio mtu akilipwa ako na mfuko na ya kukula huko. Nikamwambia hapana, yangu ni hesabu straight namna hii ama namna gani jameni? Yes. Mtu anasema yeye hapo kwetu kuna kaplot kana kuanga hapo ya raia, na hiyo kaplot kamekaa miaka 10 hakajulikani, wewe kuja uniandikie makaratasi. Nikamwambia wewe goja pale ingine, ukitaka enda nunua yako. Ama namna gani jameni? Sasa hiyo ni ile shida unaona mimi niko naye na hii watu. Na waendelee namna hiyo. Hiyo uongo watakuwa wanatoa mpya leo inagonga ukuta. Wanaleta ingine mpya, tutafika uchaguzi wakiwa bado wanajidanganya. Ama namna gani? Yes. So kwa hivyo mimi nitawaambia tu, mkisikia sipigi kelele mjue mimi ile nataka hiyo watu ni kufundisha hao adabu. Na adabu ni ya kufanyia watu ukweli na haki ya ile kitu uliahidi. Ama namna gani jameni? Ni kwa itu. Kwa hivyo kwa vile masaa yameenda, nataka niwaombe tusikilizane. Nyinyi mjue tuko pamoja na mimi ni wenu. Na mimi sitaenda kombo kombo, nitakaa straight. Ama namna gani? Haki ya Mungu, nyinyi mtakuja kudanganywa. Unajua sasa hapa tuongee vizuri. Hapa tuongee vizuri kwa vile naye ikifika wakati wa uchaguzi nyinyi mnakubalingi kudanganywa haraka sana. Unaona vile tumekazana huku na nyinyi, tunapigwa na jua, tunafanya nini, tunalia huku kila saa, tunang'ang'ana pamoja, alafu utapata ati mtu anakuja wiki ya mwisho. Jamaa ndio huyu na anakuja na ile watu yao. Nyinyi naonanga nyinyi haki kwanza, nyinyi hapa, nyinyi hapa hivi. Alafu watu wanakuja hapa na uongo uongo ati kujeni hapa, mnaitwa hapa kwa hii uwanja, tukate chini chini, je nini, anguka nayo, alafu mnapewa, alafu mambo inasahaulika. Mtadanganywa. Haki, msikubali kudanganywa. Wacha watu sasa waanze kutuheshimu ama namna gani? Watu hata kama mtu anaona wewe sio hauvai nguo ya bei ya juu kama yeye, anajiona mjuaji, wacha kwa aheshimu kura yako. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo nataka tumalizie hapo kwa vile tuko na mambo mengi. Gavana akiwa hapa, kama mlikuja hiyo saa mmesema na mmeshinda hapa, sasa lazima tupange mkienda nyumbani. Ama namna gani jameni? Haya. Hebu leta hizo check tuone hizo checks. Haya, cheki zetu zote za watu wa Juja ndio hizi hapa. Alafu tutapeana tu moja hapa ambaye tuko hizo zingine watu wa kamati wapewe. Niko na cheki moja ya 185,000 ya watoto wanasoma Gachororo Secondary. Hapa kuna mzazi ako na mtoto Gachororo Secondary. Kuja. Nani mwingine ako na mtoto kuja? Na nani mwingine kama watatu hivi wako kai haha. Sasa hapa niko na check 185,000. Na mimi nimesema hakuna mtoto anapewa pesa iko chini ya shilingi 5,000. Sikaribia hapa hivi. Uko kai ha. Nataka nyinyi mkuwe washahidi kwa vile unajua saa zingine inasemekana hii watu walisema uongo. Sasa muangalie cheki ndio hii 185,000, majina ya watoto wote ndio hii hapa yote. Haya, pesa ile tumepatia kila mtoto ndio hii tumeandika hapa yote. Na hapa mtaona hakuna mtoto amepewa pesa iko chini ya 5,000. Sasa wewe shika hapa. Kuja, mpatie microphone, angalia wewe mwenyewe sema. Haya. Haya, wacha huyo angalie. Angalia hiyo list. Iko mtoto amepewa pesa iko chini ya 5,000.
Zote ni 5,000.
Kila mtoto, si ndio? Haya, cheki ni ya pesa ngapi?
185,000.
Haya, sawa sawa. Zote ziko namna hiyo.
Picha, shikeni.
Shika hapa tupige kapicha kamoja.
Yes.
Haya, wapi nani kuja hapa chairman, shika hapo kidogo. Haya, tupige kapicha hiyo, ushahidi cheki zimefika. Tuko pamoja jameni? Asa, asanteni basi hiyo cheki na mpatie watu cheki zao.
Yes.
Tukae namna hiyo.
Thank you.
Sawa sawa. Tuko sawa watu wetu? Hebu nipungieni mkono namna hii. Tuko pamoja kabisa. Mungu awabariki, asanteni.
Wacha tuone, hebu chukueni mikono juu tuambie gavana tuko nyuma yake. Chukueni.
Wangapi ndio hiyo? Umeona? Chukua, chukua, umechukua. Rudisha nyuma, rudisha nyuma, ndio gavana karibu. Chukua mikono. Tumesema tuseme ni Wamatangi, no Wamatangi tano tena, sawa? Mko ready? Chukueni ndio hiyo, no Wamatangi tano tena. Asante. Nilikuwa naomba gavana kabla nipatie hawa vijana, nilikuwa naomba tu jambo moja. Tusikizaneni, ngoja. Kama nilikuwa naomba nikiwa nimenyenyekea, kuna mama mmoja hapa nataka gavana mbariki, si ndio? Ako na watoto wawili, kuja wa mama, kuja mama. Huyu aki amejaribu. Akuja na hao watoto hivyo. Kuja mama. Akuja na hao watoto wako. Aya meranire no muhaka ciana ciũke na nĩ sisi ECD. Wakati gavana ulijenga ECD. Huyu mama walijadiliana na mzee juu wanasikia watoto wanakunywa maziwa, enda pale kwa gavana, enda pale. Kwani kuna mwingine hapo? Ni wake? Wakuje. Ni wake? Wawili huyu. Kwani hapa kakwikwe gati ya gũkũ Ngai. Naomba nipatie mchungaji akuje atufungie na kuna vijana pole. Gavana, nilikuwa nimesema hawa vijana kuja, ako na zawadi yake. Iko wapi zawadi? Patia gavana. Kuna hii zawadi ilikuwa imesemekana, pelekea gavana hiyo zawadi yake, kuja. Wakuje, ndio mchungaji ako wapi yule alitufungulia na maombi? Mchungaji kuja mahali niko, kuja pande hii. Karibuni. Ha vijana, unajua gavana anatambua sana Gen Z, si ndio? Hata vijana, si ndio? Wapi makofi ya gavana wetu? Ndio hiyo. Si unaona hiyo? Hiyo imeandikwa 00 022. Kabisa ndio hiyo. Yeah. Juja Young Star, umeona vile iko sawa? Iko sawa. Pande hiyo nyingine? Wacha yeye ndio ruke huko wote. Naona imeandikwa gavana Wamatangi 022. Wapi makofi ya gavana wetu? Sawa, nataka nipatie, wamepigwa picha pamoja. Endeni pale mtapigwa picha moja tu. Hiyo picha moja tu. Nafikiria CHP, najua mko ready. CHO the CHP. Wale CHP wako hapa waende pale kwa wale wengine. CHP wengine wako huko. Twendeni huko. The CHP endeni pale. Asante. Oh, picha moja wacha tupate. Na hiyo. Asante. Wacha gavana ingie hapo. Weka DJ ndio hiyo. Haya. Cheza.